Baada ya kutazama mkataba ama mikataba ya wachezaji ambao inamalizika mwishoni mwa msimu huu kutoka pale Msimbazi, ambapo ni Aishi Manula, lakini pia yupo Joshua Onyango, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yasini Mzamiru, Bernard Morrison, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame, Saidi Ndemla na Hassan Dilunga, pia Pascal Sergio Wawa. Sasa hawa ni wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Simba msimu ujao. Kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila pia nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, hujachelewa. Muda ndo huu hapa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa kutoka pale Msimbazi unaambiwa wachezaji wanaohusishwa kujiunga na Simba Sport Club msimu ujao. Wa kwanza anaitwa Fasika Idumba, huyu kutoka pale DRC Congo. Lakini kuna Abdul Ajib Mangalo kutoka hapa hapa Tanzania, Luis Jose Miquissone ambaye pia taarifa zake zinasemekana kwamba Al Ahly wanaweza kumtoa kwa mkopo kurudi pale Msimbazi. Moses Phiri kutoka Zambia naye anahusishwa pia kutoa pale Msimbazi kama mambo yakiwa vizuri. Lakini pia taarifa za awali zinasemekana kwamba tayari mabosi wa Simba washakamilisha usajili ule wa awali, kwamba msimu wake ukimalizika pale kwenye klabu yake ile ambayo anaichezea kwa sasa hivi Moses Phiri, Mzambia huyu, basi ataweza kurudi, kuja kujiunga moja kwa moja hapa nchini Tanzania. Victoria Adebayo naye anahusishwa pia na tetesi zimekuwa ni nyingi, na pia mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club Salim Abdallah Try Again amesikika pia akisema kwamba Adebayo naye watamalizana naye. Lakini wa mwisho kutoka Ivory Coast ni Aziz Ki ambaye sasa naye unaambiwa moja kati ya wachezaji ambao ni tishio sana. Akija pale Msimbazi mambo yatakuwa mazuri. Bwana, hizo ndo taarifa kutoka pale Msimbazi na kutoka hapa Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada. Ikiwa bado hujatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV.